Hapo hapo nje mashabiki wa Young Africans wakiimba leo ni leo, kivumbi na jasho, unawasikia mashabiki wa Young Africans ambacho simama na wananchi kama unavyowaona wananchi hapa wana
Oya, mpisheni Godi apite bana. Godi mpe maelekezo.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Godi.
Wa alaikum salama basi. Tuko salama. Tuko salama.
huyo ni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans hapa akisimama kuzungumza.
Bana wananchi, mko sawa?
Tuko sawa.
Nyie mlituchagua kuisimamia Yanga, si ndio?
Ndio.
Asante.
Asante.
Wanasema unaona kama ilivyokuwa wakihanikiza hanikiza hapa unaona kubwa sana mashabiki wa Young Africans walichokisimamia wenyewe bado wanaimba vile vile mchezo ambao uliahirishwa derby match, na msimu wao uko pale pale, wanataka alama tatu za mezani, hawachezi mchezo wowote. Unaona wakiwa wana vibe lao ile hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ikiwa na kauli yao wakisema hawachezi, hawachezi. Mtazamaji wa Cawabe Sport, hao ni
Waondoke. Sisi ndio mabosi. Yanga sisi ndio mabosi. Injinia ni mfanyakazi wetu. Sisi ndio mabosi. Kwa hiyo yupo kwa ajili ya kufuata matakwa yetu. Wananchi wa Yanga hatukubali kuwa wanyonge. Wananchi wa Yanga hatukubali kupelekwa pelekwa. Wananchi wa Yanga tumepoteza imani na TFF na bodi ya ligi. Hamwezi kutubadilisha.
Hapo hapo. Tegemea kuwaona mashabiki pengine wa Simba pia hapa nje. Leo tumewakuta nyie peke yenu. Nini hasa kimewasukuma?
Hawawezi wakawepo hapo kwa sababu uongozi uliopo unawabeba wao, maamuzi yote yanayoamuliwa yanawafeva wao.
Wale wamebebwa wale lao moja. Lao moja baba.
Kwa hiyo hawawezi wakawepo hapo kwa sababu wanajua hawawakilishi tu na Simba, wanawakilishwa na bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo sisi ambao tunawakilishwa na uongozi wetu tu, tumekuja kuwatia nguvu viongozi wetu, tumekuja kuwasapoti, tunahakikisha tupo nyuma yao na kile ambacho tumewaagiza wanakifanya kwa usahihi.
Labda Yanga, Simba wanasema wao wako tayari kucheza na Yanga wakati wowote.
Yes.
Hawako tayari, wangekuwa tayari wangekuja tarehe 8. Tarehe 8 hawajafika, maana yake wanatuogopa na hawako tayari kucheza na Yanga. Ila sisi tunawaambia kama bodi ya ligi TFF watajiuzulu, sawa, watatuachia mpira wetu. Huyu Simba nakwambiaje, mtampa dozi ambayo hajawahi kuitegemea. Lakini kama viongozi watabaki, bodi ya ligi itakuwa hii, hatupo tayari. Bora tukacheze championship, tukaongoze championship, tuje kucheza ligi kuu au tucheze kimataifa kwa tiketi ya kushinda FA kutokea Champions.
Yes. Tupo tayari. Yaani kwa kukazia.
Tupo tayari kushuka daraja.
Kwa kulikazia.
Labda kwa kukazia dada, nikwambie kitu kimoja. Ndio maana unaona mashabiki wa Yanga wamekuja hapa. Nchi mzima. Nchi mzima. Wote watu wa Yanga wanaimba kauli moja.
Moja.
Nadhani uongozi wetu umetusikia na umetoka umetujibu, walichoenda kuongea ndani ndicho tulicho watuma sisi.
Ndio.
Sawa, tutasubiri waitwe tena. Ila msimamo wa Yanga, hii mechi haipo.
Hii mechi hatuchezi.
Ipangwe tarehe, ipangwe nini, hii mechi haipo. Si tupo tayari kushuka.